Poa, haina noma.
Yeah.
Moses Ambrose.
Kama kawaida leo yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yenu Balozi Grant, nikiwa na afya njema tele, nipo target na nia kuja kumalizia mashindano haya ya klabu bingwa na kuangalia wachezaji wetu tuliowasajili ndani ya hili dirisha dogo. Je, tumesajili makasamala au tumesajili wachezaji wa uchi? Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana mashabiki wenzangu ambao leo tumejitokeza kwa wingi kuja kuangalia kikosi chetu. Kwa kifupi, tumesajili wachezaji wa kucheza mashindano ya aina yoyote ile. Stand Marine hawaamini macho yao kwa pira tulioonyesha leo. Pasi zetu zimerudi, pira letu limerudi, tumeenjoy wana Simba, tumefurahi sana, tumefurahi sana sana sana. Nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports ambao leo tulijitokeza kwa wingi katika kuisupport timu yetu. Tumeenjoy leo, pasi nyingi sana. Tumeenjoy sana sana kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Dirisha dogo limelipa. Amuamu dumo mlimwamu. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Dirisha dogo hao wakina Oula, wakina Loemba.
Huyo Lemba jinsi alivyo, zile pasi zake, anao uwezo wa kucheza hata na vipofu akawapigia pasi na wakakontrol kama kawaida, na pasi wakarudisha.
Bana pasi.
Ana pasi za upendo, pasi ambazo mimi ninazozihitaji, pasi ambazo mimi ninazozipenda. Anapasia na anakuonyesha nenda pale, rudi pale. Simba Sports tulikosa wachezaji wenye design kama hii. Nimefarijika. Yaani leo uwezo ukaamini fulani uliokuwa nayo kwa pira tuliopiga. Na ukiangalia hata wanaongoza hili kundi wenyewe hawaamini macho yao. Kwa sababu wakati tunaanza mashindano ya kimataifa, asilimia kubwa ya wachezaji ambao tulioanza nao asilimia kubwa hawapo. Sana sana kama watatu si wanne ndio ambao tulioanza nao. Lakini ukiangalia hiki kikosi ambacho hii rotation kuja kufanyika safari hii, yani sajili kuja kufanyika safari hii imeonyesha kwamba Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Simba tumezoea burudani, Simba tumezoea pasi nyingi. Ndio hizi ambazo wana Simba leo tumeziona.
Ni kama vile hatua ya makundi ianze upya. Pengine labda Simba mtapata nafasi ya kurekebisha mlipokosea.
Kwa mujibu wa kocha wa Stand Marine jana alivyokuwa anaongea
Hakuna matata.
kwamba Simba Sports ndio timu ambaye anaiamini kwa kucheza mpira mzuri. Na ukiangalia kwa kifupi mashindano ya klabu bingwa baada ya sisi kutoka leo yamekosa ladha. Sasa unakula chakula wewe hakina chumvi, unakunywa chai haina sukari, unakunywa soda haina utamu haina yoyote. Yaani mashindano ya klabu bingwa tangu sisi tutoke hii leo hayana ladha ya aina yoyote, na hakuna timu ya aina yoyote yenye uwezo wa kupiga pasi kama sisi Simba Sports kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho.
Hata hao wakina Okello, wakina Debo.
Wapi?
Wakina Okello, wakina Debo.
Mashangazi kesho nayo wanatoka.
Hayo mimi hayanihusu. Hayo mimi hayanihusu.
Kwamba si hawawezi kupiga pasi kama Simba, tumesema.
Pasi ukiangalia hutakiwi kuumiza sana kichwa. Kuna kukimbizana na kupiga pasi. Kuna kupiga pasi na kuna kupasiana pasi. Simba Sports tunapiga pasi.
Sawa.
Yaani pasi unahesabu.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Wana Simba leo tumetoka hapa, yani pamoja na matokeo yote yale uwezo ukaamini kama Simba hii sisi ndio tuko mwisho kwenye mkia.
Wanajua.
Na kwa nini tuko mwisho kwenye mkia?
Sawa.
Kile kikosi tulichoanza nacho katika mashindano ya kimataifa ndicho kilichotufelisha.
Sawa.
Lakini hao tuliokuwa nao kuanzia dirisha dogo mechi zote tatu, unaona pira letu limerudi. Pira letu limerudi. Leo kwa mfano ukiangalia pira tulopiga leo, pira Zuku Mselebe ndo wana Simba wote tumeenjoy leo, tumefurahi.
Sema baba.
Sawa sawa.
Tumeenjoy, tumefurahi.
Imeonekana linaonekana.
Yaani wana Simba leo tumetoka uwanjani wote tumefarijika, tumefurahi.
Sema baba.
Na mimi kwa kifupi, mashabiki wenzangu wa Simba leo waliokuja hapa uwanjani kweli ndio wenye Simba yao.
Kesho nayo linakufa jitu.
Sawa.
Wamekuja mwanzo mwisho. Tumeanza pamoja kimataifa na tumemaliza pamoja kimataifa.